Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 katika msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Jacqueline Mfinanga pamoja na mumewe Odongo wakipanga kumlaghai Ngesa kimapenzi na kisha kumuua, na huku tukiwa tumeshajua kwamba kumbe bwana Odongo na yeye alikuwa katika lile kundi hatari la wauaji, kitu ambacho hata mke wake Jacqueline Mfinanga mwenyewe hakuwa anajua. Huku upande wa pili Derrick Ngesa yeye alikuwa amefanikiwa kumdhibiti Baitani Mgolozi, ambaye huyu alikuwa ni mtu wa karibu kabisa na mheshimiwa rais marehemu, akitaka kujua ni wakina nani walikuwa wanahusika na kifo cha rais, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba ni lazima watu wa karibu na mheshimiwa rais kama hawa lazima walikuwa wanajua mipango yote ya kumuua mheshimiwa rais. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka ya hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Tukielekea tena upande wa pili kule hotelini kwa bwana Derrick Ngesa, Baitani Mgolozi ambaye alikuwa ni mshauri wa mheshimiwa rais Rais Benjamin alikuwa katika wakati mgumu sana siku hiyo. Sura ya mzee huyo akiwa na bastora mkononi ilikuwa inamtetemesha na kumwogopesha kwa wakati mmoja. Hata hivyo, sauti hiyo alifananisha na Ngesa, ingawa hakuwa ni mwenye uhakika nayo. Maumivu ambayo alikuwa anahisi mara baada ya kupigwa na kitako cha bastora yalimfanya aogope zaidi. Hakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kusema Timotheo Mgata alipo ilikuwa ni wapi. Kusema kweli kabisa mzee, kwa sasa hivi sijui ni wapi alipo, lakini mara ya mwisho alikuwa anaishi Kigogo karibia na baa ya Palm View. Toa maelezo vizuri. Nitakuwa Baitani, nakwambia ukweli kabisa. Lakini huo ndio ukweli wangu kabisa mzee. Karibia na baa ya Palm View kwa nyuma kule ndio alikuwa anaishi. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza? Ndio mzee wangu. Alikuwa anajibu vile bwana Baitani. Kwa uzoefu wake bwana Ngesa kuwahoja watu na kuwatazama machoni, aligundua kwamba Baitani Mgolozi alikuwa anazungumza ukweli. Alichofanya ilikuwa ni kumhoji vizuri. Mara baada ya kupata uhakika juu ya nyumba ambayo alikuwa anaishi Timotheo Mgata, akamkaba Baitani Mgolozi shingoni na kisha kumminya mshipa mmoja ambao huu ulikuwa unatoa hewa. Alimminya kwa dakika 3 nzima mpaka alipopoteza kabisa fahamu. Mara baada ya hapo akamweka pembeni na kisha kuipachika bastora yake vizuri kiunoni, akanyata taratibu na kuanza safari ya kutoka nje, ambapo huko hakukuwa na usumbufu wa aina yoyote ile, isipokuwa alivyofika mapokezi aliulizwa swali kama atalala ama ataendelea. Nitarudi sio muda mrefu dada, nitalala baadaye na kwenda tu mjini mara moja. Naomba msimsumbue kabisa mrembo wangu, amepumzika huko chumbani. Ngesa alikuwa anazungumza pale kwa kuzungumza uongo. Alichukua taksi ambayo ilimpeleka mpaka Masaki mwisho kabisa, ili kusudi kuwazuga askari, akiamini kabisa kwamba wangeanza uchunguzi kwa kumhoji dereva taksi. Mara baada ya kushuka Masaki, alimlipa dereva pesa, ambapo alitembea mpaka upande wa pili na kukodi bodaboda. Ngesa aliingia nyumbani kwa Timotheo Mgata majira ya saa 2:15 za usiku. Nyumba ilikuwa kimya kabisa muda huu, na kutokana na utulivu huo ulimfanya Ngesa awe makini mno. Milango yote ya fahamu, hususan masikio pamoja na pua, vilikuwa makini. Masikio yake kazi yake ilikuwa ni kusikiliza mjonge wowote ule ambao utatokea humo ndani. Matokeo yake bwana Ngesa alisikia mlio wa saa ya mshale ambayo ilikuwa ukutani. Pua zake zilikuwa makini kweli kweli kunusa manukato yoyote ambayo haya yangekuwa karibu. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na giza, na kilichokuwa kinamsaidia Ngesa ilikuwa ni taa za nyumba za jirani. Nia yake ilikuwa ni kumsaka Timotheo Mgata. Alikuwa anaamini kabisa kwamba huyu mtu angemsaidia kujua vitu vingi kweli kweli. Na mara baada ya hapo angekutana na Dastani Kioba katika maeneo ya Ubungo ili kusudi waonane na Jimmy Steven, mfanyabiashara ambaye alikuwa Mtwara, na hivyo alikuwa anatakiwa kufanya haraka ili kusudi akaonane na Dastani Kioba. Kwa umakini kabisa bwana Ngesa alikuwa ananyata kuelekea chumbani, Ambapo huko mara baada ya kufika alianza kupekua kwenye drawer mbalimbali. Alikosa kabisa kitu cha maana. Alivyoingia chumba cha pili kulikuwa na kabati kubwa. Akaanza kulifungua kabati kama angekuta chochote kile ambacho labda kingemsaidia. Alivyotazama kwenye kiti kando, aliona kulikuwa na mfuko mweusi. Akaufungua na kisha kukuta ulikuwa na kibegi kidogo ambacho kilikuwa na funguo. Akatizama vizuri kuona funguo hizo zingekuwa ni za wapi. Akajua kwamba ni lazima tu zingekuwa ni funguo za kabati. Mawazo yalikuwa yanaendelea kumsumbua tu kichwani mwake Bwana Ngesa. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyo Timotheo Mgata mpaka muda huo angekuwa wapi? Kwa sababu mchana wote alikuwa kando ya nyumba hiyo anamuinda. Aliposhika funguo akakumbuka kabati moja ambalo hili lilikuwa limefungwa. Akawa na uhakika kabisa kwamba huenda funguo hizo ndizo za hilo kabati. Akarejea chumbani na kisha kulifungua. Alichokiona ndani kilimfanya apigwa na butwaa kubwa. Kulikuwa na mchoro wa ikulu yote na kulikuwa na sahihi nyingi kwenye karatasi. Sahihi nyingi zilikuwa ni za marehemu Rais Benjamin. Ilikuwa ni kama vile ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kugushi sahihi. Lakini pia alikuta kulikuwa na boksi ambalo lilikuwa na pesa dola 3,000. Akachukua pesa zote na kisha kuziweka mfukoni. Katika utafiti wake akaona kulikuwa na picha. Alivyoitazama vizuri akamwona Timotheo Mgata pembeni, na huku alikuwa na waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Jonathan Mwanguku. Ngesa hakuelewa kabisa Timotheo Mgata pamoja na huyu waziri walikuwa na mahusiano gani, lakini hilo halikuwa ni swala lake. Akarudisha picha mahali pake na kuanza taratibu kutembea kwenye korido, na kuna kitu ambacho hakikuwa ni cha kawaida alianza kukihisi. Masikio yake yalifanya kazi kwa kasi, vinyoleo vikaanza kumcheza. Alikuwa ni kama vile ametabiri, kwa sababu ni kweli kabisa alianza kuhisi chuma cha baridi kilikuwa kimemgusa shingoni. Timotheo, sasa leo ndio umeingia kwenye anga zetu, mpumbavu mkubwa wewe. Ulikuwa nafikiria kwamba utaweza kutukimbia, si ndo manake? Sauti hiyo kutoka nyuma ilikuwa na mstua kweli kweli Ngesa. Kwanza kabisa hakujua jamaa huyu wa nyuma yake alikuwa amemfananisha na huyo Timotheo, ama ni kwamba hakuwa anamjua Timotheo alikuwa anafanana vipi. Ilibidi sasa aulize maswali Bwana Ngesa kwa nia ya kutingisha kiberiti. Wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Ngesa. Hilo halitoweza kabisa kukusaidia chochote kile. Pesa zetu ziko wapi? Pesa gani ambazo mnaulizia? Usitufanye sisi ni mapimbi, bwege mkubwa wewe. Subiri kwanza nimpigie simu mkuu. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo. Mpaka muda huo Derrick Ngesa alikuwa ameshajua mtu ambaye alikuwa nyuma yake. Hakuwa anamjua kabisa huyo Timotheo mwenyewe alikuwa anafanana vipi, bali alikuwa ametumwa tu na huyo mkuu wake. Ngesa alisubiria kidogo ili kusudi kujua huyo mkuu atakuwa ni nani. Halo mkuu. Ndio niko naye hapa. Pesa ndio namuuliza hapa muda huu. Sawa bosi. Alikuwa anazungumza vile tu huyo mtu na simu, na kisha simu ilikatwa. Ngesa aliwekwa ukutani na kisha kupigwa sachi kitemi, ambapo jamaa huyo alikuwa anamshika mpaka makalio kiuni. Wewe vipi, mbona unanishikashika makalio sasa mzee? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anajaribu kutumia nguvu, ingawa hakutaka kabisa kujionyesha sana kama alikuwa na uwezo wa kupambana. Shabaha yake ilikuwa ni kujua huyo mtu alikuwa ni nani, lakini pia alikuwa ametumwa na nani. Mbali na hapo, alikuwa na mahusiano gani na Timotheo Mgata? Tulia hivyo hivyo mshenzi wewe, na tena una tako laini kweli kweli kama la dada yako vile. Kauli hiyo ambayo jamaa huyu alikuwa anaitoa ilifanya Derrick Ngesa ang'ate meno yake kwa hasira. Akamwekea tu kiporo jamaa huyu. Mara baada ya kupigwa sanchi kwa muda mrefu, akakutwa alikuwa na dola za Kimarekani pamoja na bastora. Jamaa alipiga tena simu kwa bosi wake pale pale. Bosi, nimemkuta na pesa dola za Kimarekani. Shingapi? Mpaka nihesabia bosi. Sasa muulize swali kwamba dola 200,000 za Kimarekani ziko wapi? Na kama atagoma kuzitaja bosi, ni taarifu mara moja. Mazungumzo hayo mara baada ya kumalizika, simu ilikatwa. Ngesa akaulizwa pesa hizo dola 200,000 za Kimarekani ziko wapi? Alichokifanya Ngesa ilikuwa ni kuanza kujibu dharau na nyodo.
Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mwisho wa mchezo ungekuwa vipi. Hakuna kitu ambacho alikuwa anatamani kama kumjua mkuu huyo ambaye alikuwa amewatuma alikuwa ni nani. Kwanza kabisa hiyo kazi mlionipatia malipo yake yalikuwa ni madogo sana. Ngesa alikuwa anajaribu kuzungumza hivyo bila kujua kabisa hata ni kitu gani ambacho alikuwa anazungumza. Acha kujiongelesha kama shoga wewe. Kazi ya kuchora mchoro wa ikulu pamoja na kumchora Rais Benjamin ilikuwa ni ndogo sana. Halafu wewe ulitakiwa usipewe pesa kabisa wewe. Kivipi sasa sikutakiwa kupewa pesa? Kwani nani ulikuwa unazungumza naye? Sitaki maswali mengi, sawa? Pesa ziko wapi mzee? Pesa zipo, lakini sasa mimi nitakuamini vipi? Usilete kabisa mzaha. Pesa ninazo kama ambavyo nakwambia, lakini sitaki kukupatia wewe. Nataka nionane na mkuu mwenyewe ambaye ulikuwa unazungumza naye kwenye simu. Basi poa, twende. Ngesa alikuwa anazungumza vile. Ngesa ni wazi kabisa kwamba alikuwa na mpango wake kichwani. Ngesa alikuwa mbele, jamaa alikuwa nyuma, na huku alikuwa na bastora. Lakini ghafla pale pale ulisikika mlio wa risasi tatu. Risasi nyingine zikaendelea kurindima zaidi na kupasua vyombo ndani. Na kama isingekuwa ni wepesi wa Ngesa kujitupa sakafuni, basi risasi zingemfumua mara moja. Alipotazama nyuma akamwona jamaa yule alikuwa amelala sakafuni na alikuwa anavuja damu kifuani na tumboni pia. Ngesa alitambaa kwa tumbo na kuokota bastora yake, na huku alikuwa makini kweli kweli kuangalia risasi zinatokea wapi. Alivyochungulia alimuona mwanaume mmoja mfupi alikuwa ameshikilia mtutu na alikuwa anamimina risasi. Ngesa alitafuta saiti nzuri na kisha kuashia risasi moja ambayo hiyo ilikwenda kumpata kichwani mwanaume huyo na kumtupa chali. Kwa kasi ya ajabu alianza kutambaa mpaka alipolala jamaa yule. Niambie, ni nani kakutuma nimpelekee hizi pesa? Ngesa alikuwa anauliza vile maswali na huku alikuwa anamtingisha jamaa huyo ambaye alikuwa ameshaanza kukata roho tayari. Anaitwa King Shashu. Nani anaitwa? Ngesa alikuwa anaendelea kumhoji maswali na huku alikuwa anamkandamiza kifuani. Anaitwa Abu King Shashu. Mapigo yake ya moyo ya Ngesa yalienda mbio kwa ghafla mno. Ilikuwa ni mara baada ya kusikia jina hilo ambalo jamaa huyu alikuwa amelitaja. Japo alikuwa amelitaja kwa tabu sana, lakini alikuwa amelisikia vizuri kabisa. Bado hakuamini kabisa kwamba eti Abu King Shashu alikuwa ni mmoja kati ya watu hatari aliyesuka kifo cha Mheshimiwa Rais Benjamin. Hakuamini kabisa Derrick Ngesa. Tukielekea tena upande wa pili kwa mrembo Jacqueline Mfinanga, huko mkakati wa kumuulia mbali Ngesa ulikuwa pale pale. Kichwa chake Jacqueline Mfinanga kilitawala mawazo ya kishetani. Alikuwa anatamani kumuua kabisa Derrick Ngesa kwa sababu alikuwa anaamini kabisa uwepo wake hapa duniani ungemfanya asifurahie kabisa dunia. Alikuwa anamjua vizuri kabisa Ngesa kwamba alikuwa sio mtu mzuri. Alikuwa ni mtu hatari sana, kwa sababu yeye ndiye alikuwa shuhuda kwenye kila matukio hatari ambayo Ngesa alikuwa anayafanya miezi michache iliyopita. Na alivyokumbuka jinsi vile ambavyo alikuwa ni hatari, na kipindi hicho alikuwa anatafutwa na nchi nzima ya Tanzania na bado haukufanikiwa kabisa kumpata, akaishiwa nguvu kabisa Jacqueline. Wakati mwingine alikuwa anawaza na kudhania kwamba labda Derrick Ngesa alikuwa ni mchawi. Hata hivyo, mumewe Bwana Odongo alimpatia moyo mke wake na kuanza kutafakari ni watu gani awatumie ili kusudi kumtoa Ngesa duniani. Alitumia siku nzima akiwa anatafakari tu mpaka ilipelekea kwenda sebuleni kuchukua pombe kali. Alivyokunywa glasi ya tatu ndipo alikumbuka kitu. Wazo la Jacqueline Mfinanga aliliona bora kuliko kitu chochote kile. Akiwa na glasi yake mkononi alipandisha ngazi mpaka juu gorofani na kisha kuingia chumbani, ambapo huko alimkuta mke wake Jacqueline alikuwa ameegemea ukuta, naye pia alikuwa mbali kabisa kimawazo. Vipi mume wangu, umefikia wapi? Jacqueline Mfinanga alikuwa anauliza bali swali akiwa katika hali ya uchovu. Wazo lako naweza kusema kwamba nimeliunga mkono mke wangu. Njia unayotaka tuitumie naona ndiyo njia rahisi kabisa kumuua kabisa Ngesa.
Asante sana mume wangu. Kwa sasa umeshatafuta watu ama? Usijali kabisa kuhusu hilo. Mpigie huyo nani sio ambaye umesema kwamba anaweza kusaidia ukampata Ngesa kiurahisi. Anaitwa Dastani Kioba. Yes, mpigie. Alikuwa anazungumza vile Odongo. Wakati huo huo sasa bwana Odongo alikuwa anarudi tena kwenye simu yake na kisha kuwasiliana na vijana wake wa kazi. Hakutaka kuambia kabisa ilikuwa ni kazi gani walikuwa wanatakiwa kuifanya. Alikuwa anaogopa kuzungumza kila kitu kwenye simu akihofia kurekodiwa na sauti yake kuja kutumika kama ushahidi baadaye endapo mambo yangekuja kuharibika. Odongo alikuwa anahisi kwamba alikuwa anatumia akili nyingi kwa kuzungumza na simu kwa ufupi. Kisiki, wewe njoo nyumbani kwangu hapa bwana. Kuna nini tena Mr. Odongo? Wewe njoo mara moja, tutazungumza tu ukifika. Basi sawa, nakuja sasa hivi. Mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo simu ilikatwa. Akamtazama Jacqueline Mfinanga machoni tena kwa macho aliyojaa ushindi. Pale pale sasa akajigamba kwa madoido kwamba yeye ndiyo bwana Odongo na hakuna kitu chochote kwake ambacho kinaweza kushirikana. Hakuna kama mimi katika Afrika Mashariki yote na Kati. Mimi ndiyo Mr. Odongo. Odongo alikuwa anazidi kujigamba tu na huku alikuwa anajimiminia pombe kali na kunywa. Nia yake ilikuwa ni kusherehekea ushindi huo. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kufanya kama hivyo angekuwa ametoa mzigo mkubwa sana. Cha kwanza kabisa alikuwa anaamini kwamba kama wangefanikiwa kumuua Derrick Ngesa, basi asingemsumbua kabisa mke wake Jacqueline Mfinanga. Lakini pia kitu kingine cha muhimu ni kwamba kazi zao zingekwenda vizuri. Jacqueline Mfinanga alikuwa anawaza vitu chungu mzima katika kichwa chake. Moyo wake alikuwa anahisi kwamba ulikuwa unamuuma kwa maamuzi ambayo alikuwa anataka kuyafanya. Alikuwa hajawahi kabisa kuua katika maisha yake yote, ukizingatia kwamba Derrick Ngesa hakuwa na hatia yote ile. Alipoanza upande wa pili wa shilingi, alipiga moyo konde na kuendelea na msimamo wake ule ule kwamba lazima tu Derrick Ngesa afe ili kusudi yeye aishi kwa amani na raha mstarehe. Maisha ya Jacqueline Mfinanga katika ulimwengu wa mapenzi akiwa na Ngesa yalikuwa ni maisha ya kutangatanga. Roho muda wote zilikuwa mkononi. Hakuwa anataka kabisa kurejea tena katika maisha kama hayo, hasa alivyotazama kovu la risasi na kisha kumkumbuka Davina jinsi alivyomiminia risasi. Hapo ndipo alikuwa anahisi kichefuchefu zaidi na kutapika. Alikuwa anatamani kujua pia Davina yuko wapi ili kusudi na yeye amfyekele mbali. Akiwa katika mawazo kama hayo mazito, akasikia honi ya gari nje. Akasimama wima na kisha kutembea mpaka dirishani, ambapo hapo alifungua pazia na kuona gari aina ya pickup lilikuwa nje, lilikuwa linaingia. Nyuma lilikuwa linatoa moshi mwingi kuashiria kwamba hilo gari mmiliki wake hakuwa amelifanyia service kwa muda mrefu. Akiwa dirishani anatazama vitu kwa chini, akamwona mumewe Odongo alikuwa anatembea mpaka kwenye gari hilo. Akashuka mwanaume mfupi mweusi kama lami, alikuwa amenyoa upara na kuachia ndevu ama uchebe kwa lugha ya Kibongo. Kwa asilimia zote 102 alikuwa anajua kabisa kwamba huyo ndio Kisiki ambaye mume wake alikuwa ametoka kuzungumza naye kwenye simu muda mchache uliopita. Na ni kweli kabisa hisia zake Jacqueline zilikuwa sahihi, kwa sababu mgeni huyo alikaribishwa ndani na yeye akaitwa. Mke wangu huyu anaitwa Kisiki, na ile kazi tuliyozungumza ndio nataka kumpatia yeye. Vipi, upo tayari? Odongo alikuwa anamaliza kwa swali na huku alikuwa anamtazama mke wake Jacqueline Mfinanga usoni. Ndio, niko tayari. Sasa Kisiki, maelezo yote atakupatia mke wangu hapa, na ramani zote pia atakupatia yeye. Sitaki kitu chochote ambacho kinaitwa uzembe. Sawa sawa? Sawa bosi, nimekuelewa vizuri. Ni kazi gani kwani? Kuna mbuzi mmoja wa kafara nataka umpoteze katika hii dunia mara moja. Unataka nimpoteze akiwa mbele yako ama nimalize kazi huko huko ambako nitamkamata? Maliza kazi huko huko. Sawa bosi. Basi utanitafutia 10M. 10M? Namaanisha kwamba milioni 10 bosi. Milioni 10? Haujanisikia Odongo ama hujanielewa kile ambacho nimezungumza? Nimekusikia vizuri kabisa na kukuelewa Kisiki. Lakini sasa ni pesa nyingi bwana, hebu punguza kidogo. Na hapo ndipo ambapo watu wanashindana siku zote na wewe Odongo.
Hii ni kazi. Usilete mambo ya uchaga na ubahili hapa. Unafikiri kwamba mimi naweza kufanya hii kazi peke yangu? Kwa hivyo hapo lazima niwatafute vijana wengine ambao nitawalipa pesa nyingi pia hapo. Ni kweli kabisa Kisiki, naelewa. Basi ndio hivyo kama tulivyozungumza. Tanguliza advance kwanza kwenye hii akaunti hapa na kisha pesa nyingine baadaye. Alikuwa anazungumza vile bwana Kisiki. Kikao cha kumjadili Ngesa na kumuua kilikuwa ni kidogo tu, lakini kilikuwa ni kizito. Kwa sababu teknolojia ilikuwa imekuwa kwa kasi fulani. Odongo alichukua simu yake na kisha kuanza kufanya huo muamala pale pale kupitia njia ya mtandao. Akaingiza pesa nusu na kisha kuahidiana iliyobaki atakamilishiwa pale ambapo kazi itakuwa imekamilika. Kuwa makini sana Kisiki. Huyu mtu ni mjanja alafu ni mtu hatari sana. Nafikiri hilo unalijua vizuri. Usijali kabisa Odongo, mimi ndio Kisiki. Na tena Kisiki cha Mpingo. Unahisi kwa nini nilipewa jina kama hilo? Unajua maana ya Kisiki Odongo, sio? Kisiki alikuwa anazungumza vile akijitutumua kwamba yeye alikuwa ni mtu hatari. Alikuwa anatoa majigambo na huku alikuwa anajinadi. Kazi hiyo kwake alikuwa anaiona kwamba ilikuwa ni rahisi sana, na kilichofanyika hapo ilikuwa ni Dastan Kioba kutafuta kwenye simu mara moja. Simu iliwekwa loudspeaker na kila mtu alikuwa anasikia. Alo Shem. Jacqueline Mfinanga alianza kuzungumza mara baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Naam shemeji. Kwanza kabisa naomba unisamehe sana Shem. Niko chini ya miguu yako jamani. Najua unajua vizuri kabisa kile ambacho kinaendelea. Sijakuelewa vizuri Jacqueline, unamaanisha kitu gani? Nimeonana na Derrick Ngesa leo. Na kumbe yuko hai kabisa jamani shemeji, ni kwa nini siku zote huko unaniambia? Kusema kweli kabisa shemeji, naomba nisamehe kwa sababu yalikuwa ni mambo ya kiusalama. Lakini ilikuwa ni lazima tumuonane mambo yatakapotulia. Basi nilikuwa nahitaji kuonana naye. Najua kwamba amekasirika sana, kuna mambo hayajaenda vizuri tulivyoonana. Sijui alikuambia kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Hapana shemeji, hajaniambia. Alafu mbona sikuwa nimemwambia chochote, nilikuwa nataka ashuhudie yeye mwenyewe kwa macho yake. Kwa sasa shemeji, naweza kuonana naye au? Lini ulikuwa unahitaji kuonana naye? Hata leo tu shemeji. Basi sawa shemu, nitazungumza naye hapa muda sio mrefu, lakini sidhani kabisa kama inaweza kuwezekana. Kwa nini tena haiwezekani? Kwa sababu kuna jambo la muhimu sana tunatakiwa kulifanya. Alikuwa anazungumza vile Dastan Kioba kutoka upande wa pili wa simu bila kujua kwamba alikuwa anatoa siri za kambi kwa Odongo ambaye huyu alikuwa karibu ya simu hiyo, pia alikuwa anasikiliza kila kitu. Na Odongo alikuwa ni mmoja kati ya wauaji ambao akina Dastan Kioba walikuwa wanawawinda. Kwa sasa kusikia hivyo, bwana Odongo na Kisiki walitazamana kwa macho ambayo yalikuwa anauliza kwamba ni jambo gani ambalo akina Dastan walikuwa wanapanga kulifanya. Naomba nisaidie jamani shemeji, fanya vyovyote ambavyo najua nionane naye leo. Mimi nitamfuata hata alipo yeye. Basi nitajaribu kuzungumza na Shem. Nitajaribu kumshawishi tuone kama atakubali. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Simu hiyo ya Jacqueline Mfinanga ilimkuta Dastan Kioba alikuwa barabarani katika mataa ya Veta. Mkono wake mmoja ulikuwa kwenye usukani na mwingine alikuwa ameweka simu sikioni. Alimsikiliza kwa makini kweli kweli Jacqueline Mfinanga vile ambavyo alikuwa anazungumza. Alivyokata simu, Dastani alimtazama Madam Elshadai na kisha kushusha pumzi ndefu. Mawazo ya Dastani yalikuwa kwa Jimmy Steven ambaye kwa muda huo alikuwa ndani ya basi anarejea Dar es Salaam. Ilikuwa ni lazima tu amweke chini ya ulinzi. Hata hivyo asingeweza kufanya mpango huo bila kuwepo Ngesa. Kwa sasa simu ya Jacqueline Mfinanga ilifanya tafakari mara mbili mbili. Alikuwa anawaza kama itakuwa ni vizuri kumweleza Ngesa kuhusu hiyo simu ama aachane nayo ili kusudi waendelee tu na mipango yao. Kwa maana hiyo, kama angemweleza Ngesa, pengine operesheni hiyo isingefanyika. Dastani alibaki alikuwa anawaza na huku alikuwa anaendesha gari. Pale pale akampigia simu Derrick Ngesa, lakini matokeo yake simu ilikuwa naita bila kupokelewa. Dastan akarudisha simu mfukoni na kubadilisha gia, na huku alikuwa anaendelea kutafakari kifo cha Mheshimiwa Rais Benjamin kilivyokuwa.
Alikuwa anaona kwamba alikuwa amejiingiza katika vita nzito na kubwa sana, kwani kivyovyote vile kulikuwa na mtandao mkubwa sana wa wauaji. Halikuwa ni jambo rahisi kabisa kumuua mheshimiwa rais wa nchi kama usipokuwa ni mwanajeshi ama una usaidizi kutoka ikulu pale pale. Jambo hilo lilikuwa linamuumiza sana Dastan kichwa na kumfanya awe katika kitendawili kikubwa sana. Dastan Kioba alipaki gari katika maeneo ya Ubungo, kando kabisa kwenye taksi ambazo zilikuwa hapo, na walikuwa na usiku wa saa 3. Alikuwa anaamini kabisa kwamba Jimmy Steven angeingia Dar es Salaam muda sio mrefu. Akatiza masaa yake ya mkononi na kupiga tena simu kwa Ngesa. Hata hivyo simu iliita tena bila kupokelewa. Wasiwasi ukaanza kumwingia Dastani, lakini akajipatia moyo kwamba Ngesa atakuwa njiani ili kusudi waonane Ubungo. Dastani hakujua kabisa kwamba wakati huu anampiga simu Ngesa, Ngesa huko alikuwa anakoswa koswa tu na risasi, na kiukweli kabisa Ngesa alikuwa katika wakati mgumu sana. Derrick Ngesa hakuelewa kabisa hizo risasi ni nani ambaye alikuwa anafyatua na wapo wangapi ambao walikuwa wanafyatua risasi hizo, na ndio maana alitulia chini akiwa anapiga mahesabu yake ya kutoka nje. Alipopima utulivu akaanza kunyata na kutoka nje, ambako huko aliona jinsi watu walivyokuwa wanatawanyika. Bila kupoteza muda akaanza kulikimbilia gari ambalo lilikuwa linaunguruma bado. Alikuwa anaamini kwamba gari hilo alikuwa amekuja nalo jamaa ambaye alikuwa anawamiminia risasi, ambaye sasa alikuwa ni maiti. Akapiga gia na huku alikuwa na bastora yake mkononi. Alikanyaga mafuta na kutimua katika eneo hilo. Jina la Abu Kingshashu lilikuwa linapita kichwani mwake Bwana Ngesa. Hakuwa ni mwenye uhakika kama ni huyo ambaye alikuwa anamfikiria yeye ama ni majina tu ndiyo yalikuwa yanafanana. Hata hivyo aliachana tu na hilo jambo kichwani, akiamini kabisa kwamba muda mwafaka ukifika basi zitajulikana tu mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Alivyomkumbuka Dastan Kioba na kwamba walikuwa wameahidiana kuonana muda huu, alipigwa na butwa na kisha kuanza kujisachi mifukoni kutafuta simu yake bila mafanikio. Hisia za kwamba alikuwa amedondosha simu wakati akiwa anakwepa risasi zilianza kutekenya ubongo wake. Alikumbuka vile ambavyo alikuwa anapigwa sachi na kudhani kwamba huenda yule jamaa ambaye alikuwa ametumwa kumtafuta Timotheo ndio alikuwa amechukua simu. Hata hivyo alikuwa anaamini kabisa kwamba angekwenda Ubungo angekutana na Dastani, japo ingekuwa ni kwa taabu sana, kwa sababu kumtafuta mtu katika eneo kama hilo lenye msongamano mkubwa wa watu bila kuwa na mawasiliano yake huwa inakuwa ni kizungumkuti. Heka heka za mabasi makubwa kuingia zilikuwa zimesheheni hapa katika maeneo ya Ubungo. Wapo watu wengi kweli kweli ambao walikuwa wanaonekana kutembea huko na kule kupokea wageni wao. Hapo ndipo sasa simu ya Madam Elshadai ilianza kuita, na mpigaji alikuwa ni Bwana Jimmy Steven akimtaarifu kwamba basi ambalo alikuwa amepanda ndio lilikuwa linaingia katika maegesho ya magari hapa Ubungo. Kitu ambacho alikuwa ameonywa na Dastan ilikuwa ni kutokuvua baibui ambalo alikuwa amevaa. Madam Elshadai alikuwa ni mwanamke maarufu sana katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki. Kila mtu alikuwa anamjua vizuri kabisa kwamba alikuwa ni mke wa Rais Benjamin. Kwa sasa kama atajaribu kuvua baibui ambayo alikuwa amevaa, ingeharibu kabisa operesheni nzima kwa ujumla. Mpango ulikuwa ni ule ule kama ambavyo alikuwa amekubaliana kwamba Madam Elshadai ashuke. Kwa sasa hakikisha kwamba unakuja naye mpaka hapa kwenye gari. Sawa sawa. Dastani alikuwa anamuhimiza vile. Sawa, nitafanya hivyo. Unaweza kutumia bastora? Naweza kutumia ndio, lakini kidogo tu. Kama tai hapa. Alikuwa anazungumza vile Dastani kisha kuchomoa bastora na kutoa magazini ili kusudi kuangalia kama ilikuwa na risasi. Mara baada ya kujiridhisha akamwekea Madam Elshadai ndani ya mkoba wake. Kuwa makini sana, sawa ye? Sawa. Alikuwa anajibu vile Madam Elshadai na kisha akateremka kutoka ndani ya gari, na alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Alikuwa amezoea kushuka na ulinzi na huku alikuwa na msafara. Lakini sasa hali imekuwa tofauti. Hofu yake ilikuwa ni kubwa kuliko kawaida. Hata hivyo alijitahidi kuficha hofu hiyo ambayo alikuwa nayo. Baibui ambalo alikuwa amevaa Madam Elshadai lilikuwa limechora umbo lake nambari 8 vizuri kabisa.
Kiuno chake kilikuwa kimebinuka na kufanya nyuma kuwe na vimlima viwili ambavyo vilikuwa vimevimba. Mzigo aliokuwa amefungasha Madam Elishadai nyuma ulifanya wapiga debe wageuze shingo zao kila mara na kummezia mate, na hata madereva taxi walikuwa wanamshobokea kwa kumpigia miruzi. Na kutokana na maelekezo ambayo alikuwa amepewa na Jimmy Steven, basi ambalo alikuwa analiona mbele yake ndilo ambalo lilikuwa lenyewe. Akanyanyua simu yake na kisha kuanza kumpigia Jimmy Steven, ambapo mara baada ya kuita mara moja ikapokelewa pale pale. Mimi nipo kwenye hilo basi ambalo umenielekeza kwa nje hapa. Ah, sawa, umevaaje? Nimevaa baibui nyeusi. Nimeshakuona tayari. Jimmy Steven alikuwa anazungumza vile. Alikuwa nyuma kwenye taksi ambazo zilikuwa zimejipanga. Alikuwa anatazama huku na kule, akamuona mwanamke aliyevaa baibui na kisha kumsogelea kwa kumshika begani. Kumbe ni ustadhati kabisa eh? Jimmy Steven alianza kuchombeza vile. Umbo matata la Madam Elishadai lilikuwa limemzuzua kweli kweli. Assalamu alaikum. Madam Elishadai alichomekea salamu. Mara baada ya salamu za hapa na pale, Madam Elishadai aliomba waelekee kwenye maegesho ya magari. Ni wapi uko tena? Gari nimepaki kule hivi. Unamaanisha kwamba umekuja na gari lako kabisa? Ndio. Isije kawa unataka kunichuuza? Kwani wewe sio mke wa mtu kweli? Aku, mimi sio mke wa mtu. Alikuwa anazungumza pale Madam Elishadai. Jimmy Steven aliongozana na Madam Elishadai mpaka kwenye maegesho ya magari, ambapo mbele kidogo kulikuwa na gari aina ya Fortuna ambayo hiyo ilikuwa na vioo vyeusi. Madam Elishadai akaingia upande wa dereva, Jimmy Steven akaingia katika upande wa kushoto. Alivyofunga mlango, Dastani Kioba ambaye alikuwa nyuma akamwekea bastora kichwani bwana Jimmy. Jimmy Steven. Dastani Kioba alikuwa anazungumza vile na kumfanya Jimmy Steven atumbue macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango. Urefu wake bwana Jimmy Steven ulikuwa ni kama futi 7.5 kwenda hewani. Macho yake ya duara yalikuwa na rangi fulani kama nyoka. Alikuwa na kifua kipana cha kuwatesa warembo. Jimmy alikuwa anajipenda sana, na hata muda wote alikuwa anachana nywele zake na kuchomekea vizuri shati. Alikuwa anapenda sana kunyoa ndevu zake kwa mtindo wa O. Huo ndio ulikuwa ni ugonjwa wa watoto wa kike. Hata hivyo, umaridadi wake na utanashati wake ulificha roho yake mbaya ya kutisha. Tangu anaelekea Mtwara na alivyopigiwa simu na Madam Elishadai, machali alikuwa ameshamcheza. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo kwa mwanamke kukupigia simu na kuanza kujitongozesha mwenyewe. Mtindo huo wa kuwakamata wahalifu ulikuwa unatumiwa sana na askari wa jeshi la polisi. Kwa sasa Jimmy Steven alivyokuwa ndani ya basi, alimkabidhi simu yake jamaa ambaye alikuwa anaitwa Balo. Sasa kuna demu mmoja ananisumbua sana, yani kaka, toka juzi. Chukua hii simu hapa. Ukishuka kwenye basi zuga naye, alafu mimi tutawasiliana. Atakavyopiga simu jifanye kwamba wewe ndio mimi mzee baba, au sio? Alikuwa anazungumza pale Jimmy Steven, na huku alikuwa anamkabidhi Balo simu yake pamoja na shilingi 10,000. Mara baada ya Balo kushuka, alionana na Madam Elishadai na kisha wote waliingia ndani ya gari, na huku Jimmy Steven alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Ni wazi kabisa kwamba bwana Jimmy Steven alikuwa amewazidi akili yake na Dastan Kioba. Huyu ambaye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi na Dastan Kioba kwenye gari hakuwa Jimmy Steven mwenyewe, alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Lakini pia huku ndani ya gari ambapo Dastan Kioba alikuwa amemweka chini ya ulinzi bwana Jimmy Steven, ambapo yeye alikuwa anafikiria kwamba alikuwa ni yeye, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Kusema kweli kabisa blaza, mimi sio Jimmy Steven, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa, haki ya Mungu tena mama yangu afe hapa hapa kama anazungumza uongo. Wewe ni nani? Mimi naitwa Balo Ntakobajira. Balo alikuwa anazungumza vile na kisha aliendelea kueleza jinsi vile ambavyo alikuwa amekutana na Jimmy Steven kwenye basi na kisha kumpa kazi ya kufanya. Hilo halikuwafanya akina Dastan Kioba wamwamini mpaka alivyoonyesha vitambulisho vyake kwamba yeye kweli kabisa alikuwa anaitwa Balo. Shenzi kabisa. Dastan alikemea kwa hasira. Hata hivyo hakutaka kabisa kumwacha.
Waliendelea kumhoji maswali ili kusudi apate kuwaeleza vizuri. Ni mrefu hivi braza, ana macho ya paka. Nilikutana naye kwenye basi tu basi, wala hatujuani. Ni mwongeaji sana na ni mjanja mjanja sana. Ina maana kwamba Jimmy Steven katuzidi akili. Kwani nyinyi ni akina nani blaza? Alikuwa anauliza pale swali bwana Balo. Kila hatua ambayo Balo alikuwa anaipiga, Jimmy Steven alikuwa makini kweli kweli kuifuatilia. Alivyoona mazingira hayakuwa ni mazuri, akapiga simu, gari likafika na kisha kupaki miguuni mwake kabisa, akaingia pale pale na gari likaondoka. Jimmy Steven alikuwa tayari ameshawapiga shenga. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa kimya sana muda huu. Jambo hilo lilipelekea wakazi wa mitaa tofauti tofauti hapa Dar es Salaam watandwe na hofu, kwa sababu askari walikuwa na zuru la kila kona ya jiji. Picha za Dastan Kioba zilikuwa zimebandikwa karibia kila sehemu. Chini ya picha hiyo kuliandikwa kiasi cha pesa cha shilingi milioni 20 za Kitanzania ambazo atapatiwa mtu yoyote atakayesaidia kupatikana kwake Dastan Kioba. Jiji la Dar es Salaam ghafla likageuka kuwa kama migodi ya Melelani, na Dastan alikuwa anasakwa kama Tanzanite. Kila mtu alikuwa makini kweli kweli ndani ya daladala kumwangalia mwenzake kama atakuwa ni Dastani. Watu hawakwenda kabisa makazini, walikuwa wanahangaika muda wote kumsaka Dastan Kioba ili kusudi wajipatie pesa zaidi ya shilingi milioni 20. Majira ya saa 2:17 za usiku, simu ya OCD David Mwasha ilianza kuita mfululizo akiwa katika kituo cha polisi Magomeni. Alivyotazama kwenye kioo ilikuwa ni namba ngeni kabisa, na hiyo haikumshangaza sana kwa sababu kwake kupokea namba ngeni ilikuwa ni kawaida kutokana na kazi ambayo alikuwa anafanya. Licha kwamba wakati mwingine alikuwa anapuuza hizo namba ngeni, lakini tangu mauaji ya Mheshimiwa Rais Benjamin alivyotokea, muda wote alikuwa makini sana kuzingatia simu zote ambazo alikuwa anapigiwa. Zungumza na kusikiliza. OCD David Mwasha alipokea simu hiyo kwa sauti kali iliyojaa hasira na kero. Muda wote askari huyo wa jeshi la polisi macho yake yalikuwa ni mekundu. Haikueleweka kabisa kama alikuwa ni mvutaji hodari wa bangi ama ndivyo alivyozaliwa. Alikuwa na mwili mwembamba, alafu alikuwa ni mrefu kwenda hewani. Unazungumza na Murtaza afande. Shida yako ni nini? Eleza chap chap. Nimemwona Dastan Kioba. Alikuwa anazungumza pale huyu mtu kutoka upande wa pili wa simu. Kufuatia hapo sasa, OCD David Mwasha alibaki kimya kwa muda. Alo kamanda, wananisikia? Unajua nyinyi vijana msitufanye sisi askari wa jeshi la polisi ni kama watoto wadogo. Juzi kuna mpuuzi alipiga simu hapa kama wewe hivi, tukachoma mafuta mpaka kuelekea sehemu alipo na hatukupata chochote kile tofauti na vile ambavyo alikuwa amezungumza. Sasa tukija na kuona sio yeye, wewe ndiye utatusaidia polisi. Uko wapi? Na umemwona wapi Dastan Kioba? Nimemwona hapa Ubungo stendi ya Fande pembeni kule. Yupo ndani ya gari. Una uhakika na hichi ambacho unazungumza kijana? Ndio afande. Sawa, tunakuja. Na vipi kuhusu pesa milioni 20 afande? Tutakuja kukupatia hapo hapo mara baada ya kumkamata Dastan Kioba. Usiondoke, sawa sawa. OCD David Mwasha alikuwa anazungumza vile kisha kukata simu. Bila kupuuza taarifa hiyo, alichukua redio upepo na kisha kuwa taarifu askari ambao walikuwa katika maeneo ya Ubungo. Walipewa namba ya huyo raia Murtaza ili kusudi akatoe ushirikiano. Ndani ya dakika 5 Ubungo alikuwa ametanda maaskari kanzu karibia 50. Hawakutaka kuingia na magari ya polisi katika maeneo hayo, wakihofia kumpoteza Dastani, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa alikuwa ni mtu hatari kiasi gani. Kamanda, vipi umenisoma? Nipo katika geti kuu hapa, over. Na kupata vizuri kabisa kamanda. Nipo katika upande wa nyuma huku, over. Vipi, umeshamwona tayari mtuhumiwa? Over. Bado sijamuona, bado sijamuona, over. Kilichokuwa kinasikika muda huu zilikuwa ni sauti za redio upepo. Abiria pamoja na wageni mbalimbali ambao walikuwa ndani ya maeneo haya ya Ubungo hawakuelewa kabisa kwamba walikuwa wamezungukwa na askari wa jeshi la polisi kila kona.
na ndio maana walikuwa wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Kwa haraka haraka idadi ya askari kanzu katika maeneo haya walikuwa wamefika kama 52. Wengine walikuwa wamesimama kwenye meza ya magazeti wanasoma, baadhi pia walikuwa wanajifanya kama walikuwa ni wapiga debe, na wengine walikuwa wanajifanya kama walikuwa ni waosha magari. Isingekuwa ni kazi rahisi kabisa kuwatambua kama hauna taaluma hiyo, kwa sababu pia hata nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa ni nguo za kiraia tu za kawaida. Dastan Kioba bado alikuwa ndani ya gari na hakuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hasira zake zilikuwa zimempanda sana mara baada ya kuzidiwa akili na Jimmy Steven. Ghafla kioo cha gari lake kilianza kugongwa. Alipotazama nje alimuona mwanaume aliyekuwa na nywele chafu kama kichaa hivi. Akampuuzia tu, lakini kichaa huyu aliendelea kugonga kioo. Ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu wa nje kuona ndani kwa sababu vioo vilikuwa ni tinted. Alichofanya Dastan Kioba ilikuwa ni kuificha bastola yake chini ya kiti na kisha kuteremsha kioo cha gari. Vipi, nikusaidie kitu gani? Saidia pesa ya kula blaza, nina njaa sana. Kichaa huyo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amekinga mikono. Dastan akamtazama kwa makini. Sina pesa kwa sasa mzee. Nina njaa sana kijana wangu, saidia. Nimekwambia kwamba pesa sina, usikii? Dastan alikuwa anajibu vile kwa hasira na huku alikuwa anapandisha kioo bila kujua kwamba omba omba huyo alikuwa ni kachero wa jeshi la polisi. Alichofanya huyo omba omba ilikuwa ni kusogea mpaka pembeni na kisha kutuma ujumbe mfupi kwa wenzake. Ndio ni mwenyewe, sogeni karibu. Ilikuwa ni meseji ambayo alikuwa ameituma kwa wenzake na kisha kusubiria. Tayari kwao ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kumtia Dastan Kioba katika mikono yao. Walikuwa naamini kabisa kwamba ingekuwa ni siba kubwa sana kwao. Timu ya watu wanne ilipewa taarifa hiyo na kisha kuelekea upande wa gari la Dastan Kioba lilipo, na tayari walikuwa na bastola zao mikononi ili kusudi kama Dastan ataleta ubishi basi wampiga risasi. Tukielekea upande wa pili kwa Derrick Ngesa, breki kali zilitimua vumbi nje ya geti la Ubungo. Kila mtu alikuwa anatazama hilo gari jinsi vile ambavyo lilikuwa limefika kwa fujo, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa na habari nalo, kwa sababu alikuwa anajua kwamba usiku kama huo madereva wengi ni lazima tu watakuwa wamelewa. Macho yake Bwana Ngesa yalikuwa makini kweli kweli kupepesa kila mahali. Hakujua kabisa angempata vipi Dastan Kioba, kwa sababu simu yake ambayo alikuwa nayo na ndiyo ingemsaidia katika kuwasiliana naye alikuwa ameidondosha. Kumpata ndani ya Ubungo ingekuwa ni kama bahati nasibu kwake. Hakutaka kupoteza muda. Ilikuwa ni lazima tu aonane na Dastan Kioba ili kusudi wamhoji Jimmy Steven. Alikuwa anaamini kwamba Dastan Kioba tayari alikuwa ameshaonana naye kutokana na usiku kuwa mwingi. Alivyoteremka ndani ya gari alishtuka kidogo mara baada ya kuona Defender tatu ziko nje ya Ubungo. Kwa mara ya kwanza kabisa alifikiria kwamba ilikuwa ni kawaida, lakini kwa taaluma yake ya ujasusi Bwana Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna jambo halikuwa sawa. Sasa akawa makini sana, akashusha kofia yake chini vizuri na kujiziba uso. Akapita pembeni ya mwanaume mmoja mnene, akasikia akiwa anazungumza. Tayari tuko getini, over. Mhalifu yuko humo ndani, asiondoke. Hizo ndizo kauli ambazo Ngesa alizisikia zilikuwa zinatamkwa. Mapigo yake ya mbio Ngesa yalikuwa yanakwenda moyo kwa nguvu kubwa. Ingawa hakuwa na uhakika na hisia zake, lakini alikuwa anaendelea kuzunguka huko na kule kumtafuta Dastan Kioba, na huku machale yake akimwambia kwamba kuna kitu kilikuwa hakiko sawa. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa kuwa makini. Huku upande wa pili kwa Dastan Kioba, kioo cha gari ambalo alikuwepo Dastan Kioba kiligongwa kwa mara ya pili tena, akiwa katika harakati za kurudisha gari nyuma nyuma ili kusudi aondoke mahali hapo. Lakini sasa ilimbidi asitishe kwanza zoezi hilo mara baada ya kuona mambo yalikuwa yameharibika. Upande wake wa kulia alikuwa amesimama mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa ameshikilia bastora, na alipotazama kushoto aliona kulikuwa na mtu mwingine alikuwa ameshikilia bastora pia. Bastora zote alikuwa ameelekezewa yeye. Mikono juu, shuka ndani ya gari Dastan sasa hivi. Sauti hiyo alikuwa anasikia kwa mbali kwa sababu vioo vya gari vilikuwa vimefungwa.
Dastani alikuwa ameshajua nini maana yake kama tu akikaidi amri hiyo. Midomo ya bastora yote ilikuwa inamtazama yeye, na alivyotizama kwenye kioo cha katikati aliona askari wengine wawili walikuwa nyuma ya gari na walikuwa wameshikilia mitutu ya bunduki pia. Madam Elishadai alianza kulengwa na machozi tayari. Alikuwa haamini kabisa kwamba alikuwa anakwenda kutiwa mikononi mwa jeshi la polisi, na akikumbuka kwamba kuna sauti yake ilikuwa imefujiwa akizungumzia kuhusu mipango ya kumuua mumewe Mheshimiwa Rais, na polisi walikuwa wameiamini hiyo sauti na kumuona yeye ndio alikuwa ni muuaji. Ndio akazidi kuchoka kabisa. Alichofanya Dastani Kioba ilikuwa ni kuweka mikono yake hewani, na huku alikuwa ndani ya gari. Mmoja kati ya makachero wa polisi akasogea mlangoni na kisha kuufungua, na huku mkono wake mmoja ulikuwa na bastora iliyokuwa na uchu. Taratibu kabisa, teremka ndani ya gari. Naomba mnielewe afande, mimi sijafanya. Shuka ndani ya gari Dastani. Husikii? Alikuwa anazidi kuzungumza pale afande wa jeshi la polisi. Dastani alikuwa na hofu pamoja na uoga kwa wakati mmoja, lakini pia jasho jembamba lilikuwa linateremka kwa hofu sana katika mwili wake. Taswira ya milango ya gereza kufunguka mara baada ya kupewa hukumu ya kunyongwa vilianza kumsumbua katika kichwa chake. Alikuwa anajua vizuri kabisa nini maana ya hukumu ya kesi hiyo ambayo ilikuwa mbele yake. Katika moyo wake alikuwa anaomba Mungu iwe ndoto tu ili kusudi asitoke kutoka kwenye usingizi ambao alikuwa amelala. Lakini sasa hiyo haikuwa ni ndoto, ulikuwa ni uhalisia kabisa. Akateremka taratibu kutoka ndani ya gari, mikono yake ikiwa hewani. Kabla hata askari huyo hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kilisikika kishindo na damu kuruka hewani. Ilikuwa ni shabaha makini kweli kweli ya kisu ambacho kilikuwa kimegota shingoni mwake na kumfanya weweseke, na huku alikuwa anapiga risasi ovyo hewani. Ilikuwa ni taharuki kubwa sana katika maeneo haya ya Ubungo na kufanya watu waanze kutawanyika huko na kule. Risasi moja iliyofyatuliwa ilimtupa askari ambaye alikuwa pembeni na kufanya polisi wote wapigwa na butwaa. Hawakuelewa kabisa hiyo risasi ilikuwa imetokea wapi. Dastani, ingia ndani ya gari. Sauti hiyo ambayo ilikuwa imesikika ilimshtua kweli kweli Dastani Kioba ambaye alikuwa bado amepigwa na butwaa. Alishikwa shingo na kisha kutumbukizwa ndani ya gari na Ngesa. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Dastani akajikuta yuko ndani ya gari na Ngesa alikuwa nyuma ya usukani. Namna ambavyo Ngesa alikuwa amepiga gia ilitisha kweli kweli. Gari ikarejea nyuma na kisha kufanya askari waanze kumimina risasi ambazo zilikwenda kupasua pasua vioo vya gari. Madam Elishadai alipiga yowe, lakini aliambiwa kwamba alale chini na awe kimya. Hivyo ndivyo pia Ngesa alikuwa anafanya. Mara baada ya kurejesha gari nyuma na kugonga mti, akaweka gia nambari 1 na kisha alikanyaga mafuta mengi na tairi zikazunguka na kutoa makelele. Gari ikachomoka na huku askari walikuwa wanaendelea kurusha risasi mfululizo. Ubungo ilikuwa na mageti mawili. Aliamini kabisa kwamba mageti yote askari wangekuwepo. Hata hivyo, Ngesa alipiga moyo konde na kulitoa gari getini kwa kasi ya ajabu. Akatoka getini, lakini hakufika mbali. Mbele aliona kulikuwa na defender tatu za jeshi la polisi zilikuwa zimesimama barabarani. Alikanyaga breki kali. Alipogeuza shingo nyuma, aliona kulikuwa na defender mbili nyingine zilikuwa zimeziba barabara. Ngesa akameza mate mazito ya uoga. Hakukuwa na namna nyingine ya kupata upenyo wa kutoka hapa. Kote kulikuwa kumezibwa. Hiyo ndiyo ilikuwa ni tafsiri ya haraka. Ngesa, vipi tutafanyaje hapa? Dastani alikuwa anauliza pale swali, kwa sababu hata yeye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepagawa. Vipi, una bomu lolote hapo? Ndio, lipo. Nipatie mawili. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ilikuwa ni akili ambayo alikuwa anataka kujaribu, japokuwa alikuwa anaamini kwamba asilimia za kuwatoka askari hao waliokuwa na uchu zilikuwa ni chache, lakini bado alikuwa anataka kujaribu bahati yake. Mabomu mawili ya kurusha kwa mikono yalitolewa ndani ya begi dogo la Dastani Kioba. Akayashikilia Ngesa katika mikono yake na kisha alitazama huko na kule. Itakuwa ni ngumu kidogo. Kuna mawili hapa, kufa ama kupona. Maadamu usiogope kabisa. Lala chini kabisa kwenye siti. Hili ni shambulio. Dastani, shika usukani, njoo upande hapa. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Ndani ya sekunde 5 Dastani alikuwa katika upande wa usukani.
Na kwa muda huo Bwana Balo tayari alikuwa amejikojolea. Purukushani hizo zilikuwa zimemtia hofu na mashaka kweli kweli. Sasa hapa nahesabia kuanzia 1 mpaka 3. Utarudi reverse sawa? Alafu mara baada ya hapo Ngesa, rudi reverse. Mengine niachie mimi. Sawa. Haya, 1, 2, 3. Kitendo cha Ngesa kumaliza kuhesabia 3, gari ikaanza kurejea reverse na kufanya askari waanze kulishambulia kwa risasi. Hapo ndipo sasa Ngesa alipochomoa kichwa chake dirishani, bomu moja akalirusha mbele, jingine akalirusha nyuma. Ulitokea mlipuko mkubwa kweli kweli maeneo hayo. Ingawa kulikuwa na giza kali sana muda huu wa usiku, lakini Dastan Kioba alijitahidi kufanya ufundi wake akitumia reverse, ambapo aliweza kupenya na kugeuza gari akalitoa kwa kasi ya ajabu. Hata hivyo, baadhi ya askari waliokuwepo walianza kuwafukuzia nyuma nyuma. Tukielekea tena upande wa pili kule kwa Jacqueline Mfinanga pamoja na mumewe Odongo. Mkakati wa kumuua Derrick Ngesa uliratibiwa vizuri kabisa na tena kwa mahesabu mengi sana. Walikuwa wanaamini kivyote vile asingeweza kutoka hata kidogo. Jacqueline Mfinanga alidhamiria kabisa kufanya jambo hilo, ingawa moyo wake ulikuwa ni mzito sana kukubali. Hata hivyo, maji tayari alikuwa ameshayavulia nguo. Sharti lilikuwa ni kwamba yaoge. Bado alikuwa anaendelea kumpigia simu Dastan Kioba akimsumbua kumtaka waonane na Derrick Ngesa. Na ingawa haikuwa ni kazi rahisi, lakini alikuwa anaamini kwamba kile ambacho alikuwa anahitaji atakipata na kisingeshindikana hata kidogo. Usiku ule ule tena Jacqueline akajaribu kumpigia tena simu Dastan Kioba kwa mara nyingine. Alo Shem. Naam shemeji. Mazungumzo yalianza mara moja mara baada ya Dastan Kioba kupokea simu. Uko wapi kwa sasa shemeji, mbona kuna makelele mengi? Nitakupigia simu Shem. Please naomba usikate simu shemeji. Simu hiyo ambayo Jacqueline Mfinanga alikuwa amepiga kuelekea kwa Dastan Kioba ilimkuta Dastan alikuwa anaendesha gari na yuko katika heka heka za kuwachenga polisi. Pembeni yake alikuwa ipo Ngesa ambaye huyu alikuwa anajaribu kuwadhibiti askari wa jeshi la polisi kwa kuwarushia risasi pia. Dastan hakutaka kabisa kumficha kitu Ngesa, akamweleza ukweli kabisa kwamba mpigaji alikuwa ni Jacqueline Mfinanga. Moyo wake Ngesa ulitulia kidogo. Sasa akawa ni kama mtu ambaye alikuwa anajisikia vizuri. Zungumza na Jacqueline. Dastan alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa Ngesa alichukua simu kwa unyonge na kuweka sikioni. Halo Derrick, naomba sana unisamee kwa kile ambacho kimetokea. Najuta kabisa kwa kile ambacho nimefanya mpenzi wangu. Naomba nisamee sana, nimekosa. Mbona mimi nilikuwa nimeshakusamee muda mrefu sana Jacqueline. Usinifanyie kama hivyo Derrick, tafadhali sana. Nakuhitaji kwa mara nyingine tena. Zile zilikuwa ni hasira tu. Hata kama ungekuwa ni wewe Derrick mume wangu ungefanya kitu gani? Nilikuwa nimekasirika sana kwa kunidanganya. Naomba basi tuonane, nina mambo ya kuzungumza na wewe. Na kusema ukweli kabisa Jacqueline, kwa sasa itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko kwenye hatari. Basi niambie tu ni hatari gani kama naweza kukusaidia. Tunafuatiliwa na askari Jacqueline. Kuna nyumba moja iko Vikindu kule Ngesa. Kwa hivyo hakikisha unaopotea askari. Tukutane huko Vikindu, naamini kabisa kwamba ni salama. Vikindu? Ndio Ngesa, ukishapita Kongowe ndio unaingia Vikindu. Alikuwa anazungumza pale Jacqueline kutoka upande wa pili wa simu. Ngesa alichuja ushauri ambao alikuwa anapewa na Jacqueline Mfinanga na kisha kumweleza Dastan Kioba mara baada ya kukata simu. Jacqueline anasema kwamba tuelekee Vikindu. Kuna nyumba iko kule tunaweza kuwa salama. Ngesa alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Dastan Kioba ili kusudi kusikiliza pia mawazo yake Dastan yatakuwa vipi. Kuna kitu gani huko Vikindu? Anasema kwamba kuna nyumba tukajificha huko. Unamwamini kweli Jacqueline Ngesa? Kwa sasa tuna chaguo jingine Dastan. Labda kama una sehemu nyingine salama kabisa, basi tunaweza kuelekea huko.
Alikuwa anazungumza Ngesa. Kusema ukweli kabisa, Dastan Kioba hakuwa na chaguo jingine. Jambo ambalo walifanya pale ilikuwa ni kuwadhibiti askari wa jeshi la polisi ambao walikuwa na ufukuzia nyuma kwa kuwamiminia risasi na kuwapoteza kabisa. Walivyohakikisha kwamba hakuna askari yoyote ambaye alikuwa nyuma yao, wakampigia simu Jacqueline Mfinanga ili kusudi awaelekeze vizuri nyumba hiyo ilikuwa huko Vikindu maeneo gani. Tukio hilo lilifanyika ndani ya dakika 0 tu. Pale pale safari ya kuelekea Vikindu ilianza mara moja, bila kujua kwamba huyo Jacqueline Mfinanga ambaye walikuwa wamemwamini alikuwa ni chui aliyejivika ngozi ya mwanakondoo. Ngesa pamoja na Dastani, bila kumsahau Madamu Elishadai, walikuwa katika hatari. Jacqueline Mfinanga alikuwa amewauza. Barabara ilikuwa kimya tu muda wote. Zaidi tu kile ambacho kilikuwa kinaonekana zilikuwa ni defender mali ya jeshi la polisi ambazo baadhi zililazimika kusimama ili kusudi kuangalia usalama wa jiji la Dar es Salaam. Bado kifo cha rais Mheshimiwa Rais Benjamin kiliwatingisha polisi, na aliyekuwa anahitajika kwa udi na uvumba alikuwa ni muuaji ambaye kwa muda huo kila mtu alikuwa anaamini kabisa kwamba Dastan Kioba ndiyo muuaji mwenyewe. Hata hivyo, Madamu Elshadai na yeye alikuwa anatakiwa kusakwa. Kithibitisho cha sauti yake ndiyo kilimweka matatani, na kivyovyote vile ilikuwa ni lazima tu afungwe gerezani, na hilo lilikuwa mbioni kutokea mara tu atakapokamatwa. Derrick Ngesa alikuwa makini kuendesha gari ili kusudi wasimuhisi. Alichofanya ilikuwa ni kupunguza mwendo kasi na kuendesha gari kwa mwendo wa kawaida. Alipofika Mbagala mwisho akaona defender zilikuwa zimepaki katikati ya barabara kabisa. Askari walikuwa wamesimamisha magari kwa ajili ya ukaguzi. Alichokifanya Derrick Ngesa ilikuwa ni kumtizama Dastani. Hapa tutaweza kupita Dastani. Kwa sasa tutafanya kitu gani Ngesa? Hakuna kabisa njia nyingine ya kupita. Kusema kweli mimi ni mgeni kabisa huku Ngesa. Hapa sasa itabidi tubadilishe gari kwa sababu watatuhisi. Alikuwa anazungumza Ngesa, na hilo lilikuwa ni wazo kabambe kabisa ambalo wote waliliunga mkono. Walizungumza na Balo kwamba ajifanye alikuwa anaendesha gari hilo. Waliamini kabisa kwamba wangefanikiwa. Hata hivyo, Ngesa alimwangalia Balo mara mbili mbili kwa sababu alionyesha kwamba hana imani naye. Unamwamini kweli? Ngesa alikuwa anamuuliza pale Dastani. Kwa sasa Ngesa, hatuna njia nyingine zaidi ya hii. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ngesa alimgeukia Balo na kisha kumwangalia kwa macho makali. Nisikiliza kwa makini kabisa kijana. Ikitokea umefanya kitu chochote cha ujinga ujinga ama hata kuwapatia ishara askari, nitakupiga risasi nikuue. Nisubirini hapo. Alikuwa anazungumza Ngesa kwa kupiga mkwara mzito bila kucheka wala kuonyesha sura yoyote ya mzaha. Kilichotokea hapo ilikuwa ni kuvuka upande wa pili wa barabara na kisha kuingia kwenye maegesho ya magari. Akachomoa bastora na kisha kupasua kioo cha mbele ya gari akitumia kitako cha bastora. Alitoa loki ya mlango na kisha kuingia ndani, ambapo huko alianza kufanya utundu wake. Mara baada ya kuvunja switch ya gari, alivuta nyaya mbili hasi na chanya na kisha kuziunganisha, gari ikawaka. Ngesa hakutaka kuchelewesha, akasogeza gari mpaka miguuni kwake na Dastan Kioba. Uzuri wa gari hilo lilikuwa ni pickup hard body, nyuma lilikuwa lina turubai. Kwa sasa Ngesa, Madam Elishadai pamoja na Dastan Kioba waliingia nyuma ya gari hilo, lakini kabla ya hapo alimsisitiza Baro kwamba awe makini sana na askari. Akiwa mwenye hofu kubwa na mashaka, akaanza kuendesha gari hilo taratibu Bwana Balo, ambapo alikumbana na msururu wa magari. Staili ya hapo ilikuwa ni kupekuliwa, sio mchezo. Asilimia zote 102 ilikuwa ni lazima tu wastukiwe. Balo alikuwa na hofu kweli kweli, na wakati mwingine alikuwa anatamani kuambia askari kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu kinyume chake angekamatwa na kushtakiwa kwa kosa la kuwaficha wahalifu. Magari yalianza kusonga mbele kwa mwendo wa taratibu. Ilipofika zamu ya Balo akasimamisha gari. Askari watatu waliokuwa na mitutu ya bunduki wakasimama kando yake. Habari? Salama afande. Unaelekea wapi? Naelekea hapo mbele tu.
Hapo mbele ndio wapi kijana? Naelekea Vikindu afande. Kuna kitu gani? Kuna mtoto wa dada yangu anaumwa. Kwa nini usingeenda kesho? Wewe ni daktari, kwamba ni lazima uende mapema kwa ajili ya kumtibu? Na huoni kwamba sasa hivi ni usiku? Amezidiwa ghafla afande. Na mbona gari yako imepasuka kioo? Alikuwa anauliza pale swali huyu afande wa jeshi la polisi. Swali hilo likamfanya Balo aanze kuhaha. Na sasa alianza kuona na kwa jinsi gani mambo yalikuwa yanakwenda kumtokea puani. Funguo nilipoteza afande. Nikaamua kuvunja kioo. Funguo ulipoteza wapi? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali afande. Akili yake bwana Balo ikafanya kazi kwa kasi ya umeme na kisha kujibu. Nilidondosha chooni afande. Pole sana. Na huku nyuma kuna kitu gani huku? Hakuna kitu afande. Tunataka kujiridhisha kuna kitu gani. Shuka chini ya gari tufanye ukaguzi. Alikuwa anazungumza pale huyu askari wa jeshi la polisi. Maongezi yote Ngesa pamoja na Dastan Kioba walikuwa wanayasikia huko nyuma. Hakukuwa na kitu kingine zaidi ya Derrick Ngesa kuchumwa magazini. Alikagua kama kulikuwa na risasi za kutosha. Alivyojiridhisha akairudisha na kisha kuikoki ili kusudi kujihami kwa chochote ambacho kitatokea. Akatanguliza mkono vizuri kwenye bodi ya mlango ili kusudi askari yoyote atakayeanza kufungua turubai amalizane naye jumla jumla. Afande, Balo aliita vile mara baada ya kumwona askari huyu alikuwa amelifikia bodi la nyuma na kisha kutaka kufungua turubai. Unasemaje kijana? Samahani afande, nimepigwa simu hapa, mgonjwa amezidiwa sana. Naomba tafadhali sana niruhusu niondoke. Nikuruhusu vipi sasa kijana, wakati tunataka kufanya ukaguzi hapa? Zungumza ueleweke, na unajua vizuri kabisa nchi iko katika hali gani kwa sasa, sio? Ni kweli kabisa afande, naelewa. Sasa kama unaelewa, mbona hujiongezi? Alikuwa anazungumza pale huyu askari wa jeshi la polisi. Balo akajua kabisa nini askari huyu alikuwa anamaanisha. Alikumbuka vizuri kwamba siku zote penye uzia penyeza rupia. Akazama mfukoni na kisha kutoa noti ya shilingi 5,000. Alivyompatia askari huyu akamkata jicho kali. Na hiyo ni kitu gani? Ni shilingi 5,000 afande. Utakunywa hata soda. Nitakunywa vipi soda kijana? Mimi nimekuwa ni mtoto. Kwanza nina kisukari, siwezi kunywa soda. Alikuwa anazungumza pale huyu afande wa jeshi la polisi, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Balo aongeze pesa. Haikuwa ni taabu. Askari akapewa hongo ya shilingi 20,000 na kisha akamruhusu apite. Walivyofika mbele, Ngesa akatoka na kisha kuingia kwenye usukani, ambapo hapo alianza kufanya mawasiliano na Jacqueline Mfinanga ili kusudi awaelekeze wafikie Vikindu sehemu gani. Tukielekea tena upande wa pili, pesa kiasi cha shilingi milioni 5 ambazo bwana Kisiki alikuwa amepewa na Mr. Odongo zilimfanya kijana huyu awatafute wenzake wa kazi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kazi hiyo kwake ingekuwa ni kazi rahisi kabisa kama kuua mbu ndani ya neti, yani kibao kimoja tu chali. Na kilichokuwa kinamfurahisha zaidi ilikuwa ni namna vile ambavyo kazi yake ingekuwa ni rahisi kufanyika. Kisiki alikuwa ametafuniwa kabisa na kupewa ramani ya jinsi vile ambavyo mambo yatakwenda. Usiku wa siku hiyo alipigiwa simu na Mr. Odongo, akamwambia kila kitu na kumweleza muhusika atakuwa na Vikindu. Vikindu tena bosi? Ndio Kisiki. Vikindu sehemu gani? Umeshatafuta kwanza watu wa kazi, sio? Hilo ni jibu bosi. Uliza swali Odongo. Sasa hapa inabidi tukutane Vikindu. Mr. Odongo, nyosha maelezo bwana, sikuelewi vizuri, Vikindu imekujaje tena? Alikuwa anauliza pale swali Kisiki. Mr. Odongo hakuwa na sababu ya kukaa na jambo hilo kifuani. Alichofanya ilikuwa ni kumwelezea Kisiki kila kitu ambacho alikuwa amepanga na mkakati wote utakavyokuwa. Hakusahau kumsisitiza kwamba awe makini sana na mtu huyo hatari ambaye alikuwa anaitwa Derrick Ngesa. Mr. Odongo, nilikwambia wazi kabisa kwamba mimi ndio Kisiki cha Mpingo. Wewe andaa tu mzigo wangu aliobakia, na tena nafikiri kwamba ungeuingiza kabisa kwenye akaunti yangu.
kwa sababu moja kwa moja kazi imeshaisha hiyo. Napenda sana vile ambavyo unajiamini Kisiki, na hivyo ndivyo nilivyo kila siku Mr. Odongo. Alikuwa anazungumza pale Kisiki. Utaratibu wa kwenda Vikindu ulianza bila kupoteza muda. Alichofanya Kisiki ilikuwa ni kunyosha mpaka Gongo la Mboto kwenye jumba ambalo huficha silaha zake. Aliwatafuta watu wengine watatu kwa ajili ya msaada, ingawa alikuwa anaamini kazi hiyo angeifanya yeye mwenyewe na kuimaliza bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote ile. Sasa tunaelekea Vikindu jamani. Tutapita njia ya huku chini. Rodi huko juu askari wamejaa sana wanafanya ukaguzi. Kuna milioni 1 hapa nitawapatia mara baada hii kazi kuisha. Sawa sawa. Hamna shida kabisa mzee. Kisiki alikuwa anawapanga vile wenzake. Aliwasha gari na huku alikuwa na wazee wa kazi wakielekea Vikindu kummaliza kabisa Ngesa. Uzuri ni kwamba Derrick Ngesa mwenyewe alikuwa ameingia kwenye 18 za Jacqueline Mfinanga. Na sasa alikuwa anaelekea huko Vikindu akiamini kwamba ni salama, na kumbe ulikuwa ni mtego. Tukielekea upande wa pili sasa kwa kina Derrick Ngesa ambao wako barabarani kuelekea Vikindu, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea na walikuwa wanapewa maelekezo na Jacqueline Mfinanga njia gani ya kupita. Mkikunja kona ya kushoto mbele kidogo mtaona ukuta mweupe hivi. Ndio ukuta nimeshauona. Basi nyosha na hiyo barabara moja kwa moja, kuna nguzo moja ya umeme, utaingia upande wa kulia. Mara baada ya hapo usikate simu mpaka ufike. Sawa. Simu ilikuwa imewekwa loudspeaker, kila mtu alikuwa anasikia kile ambacho Jacqueline Mfinanga alikuwa anazungumza upande wa pili wa simu. Ngesa alikuwa anapewa maelekezo na Jacqueline Mfinanga. Giza lilikuwa ni nene sana na sehemu hiyo kulikuwa na utulivu wa hali ya juu kabisa. Kama walivyokuwa wameelekezwa, ni kweli kabisa mbele kidogo alikunja kulia na kunyosha moja kwa moja. Kulikuwa na miti mirefu na kipori kilichokuwa na giza la kutisha, na hiyo haikuwafanya wahofie. Lakini kuna jambo likamfanya Madam Elishadai ashtuke kidogo, kwa sababu ndani ya hilo pori aliona kulikuwa na miale ya tochi. Tukutane katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 9. Tutajua kama Ngesa alikwenda kuuliwa ama namna gani. Mimi naitwa Felix Mwenda.